Mazoezi ya upigaji penati yakichukua nafasi katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza kwa timu ya Mwanza Veteran tayari kwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu ya Veteran FC Nyakabanda ya Rwanda iwapo upigaji penati utahitajika. Uongozi wa kamati ya uchumi na mipango wa Mwanza Veteran umesema ratiba ya mchezo huo imekwisha toka na kwamba wageni hao watapata fursa ya kuzuru vivutio vya utalii na hivyo kuifanya Tanzania kuongeza mapato.
Kwa kuona kuwa ni wageni au pia ni wafanyabiashara, tumeona tuwatembeze katika sehemu za utalii ya Sanane Islands. Kwa hiyo watakuwa pale Sanane Island kwa ajili ya kuangalia vivutio vya utalii, pia watazungukia maeneo ya Mwanza kukutana pia na wafanyabiashara, kwa sababu ili bonanza liko chini ya Taiwan Hotel. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba watu wakija hapa kutoka Rwanda watakuwa wameenjoy, na sisi tumejipanga kwa ajili ya kulipiza kisasi, kwa sababu walitufunga katika fainali ya mwaka uliopita.
Baadhi ya wachezaji wanasema ujio wa wageni kutoka Rwanda utaongeza mzunguko wa fedha jijini Mwanza na kwamba kitimu wamejiandaa kushinda.
Tumewaandalia kwenda katika vivutio vyetu vya kama Sanane Island, Rock Beach, ile jiwe la Kamanga pale wakaone, na wakipenda tutawapeleka hata Serengeti wakaone. Lakini tumejipanga vizuri na maandalizi ya mazoezi ni mazuri.
Kutoka siku za nyuma wachezaji wengi walikuwa injury kiasi kwamba mechi zilizopita tukufanya vizuri sana, lakini sasa wachezaji wengi ambao walikuwa injury wamesha recover na wako tayari sasa kwa mchezo, wameshaanza mazoezi.
Mabadiliko yako mengi. Kwanza mazoezi ya nguvu yameongezeka, lakini pia tumeanza kufanya mazoezi ya short pieces, mazoezi ya penalti kama unavyoona, ili kuongezea wachezaji wote uwezo wa kufanya kila kitu kinachohitajika uwanjani.
Mchezo huo ni maandalizi kwa timu zote mbili ambazo Oktoba mwaka huu zitasafiri kwenda Nairobi, Kenya kwa ajili ya bonanza la soka kwa timu za veteran za nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.